Hadi wakati atatupa ushuhuda.
Until he give us testimony.
Haleluya.
Amen.
Jioni hii
This evening,
tutaongea kuhusu urafiki.
we will talk about friendship.
Haleluya.
Amen.
Na ninaamini kwamba kila mmoja wetu anajua urafiki ni kitu gani.
And I believe every single one of us know what is friendship.
Na kama sijidanganyi, kila mmoja wetu hapa inawezekana yuko na rafiki.
I believe every single one of us here have a friend.
Wala kama hauna rafiki sahihi, ninaamini kwamba umewahi kukuwa na rafiki.
Even if you don't have a friend right now, I believe you've had a friend before.
Haleluya.
Amen.
Na rafiki ni nani?
Who is a friend?
Rafiki ninaamini ni yule mtu ambaye moyo wako unamtrust.
A friend is that person that your heart trusts.
Kila binadamu yote anasikia vizuri anapokuwa na rafiki.
Every human being, they feel comfortable when they have a friend.
Kila binadamu yote anajisikia vizuri anapokuwa na mtu ambaye anaweza kushare moyo wake.
Every human being, they feel comfortable when they have someone they can open up to.
Haleluya.
Amen.
Siko naongea kuhusu marafiki wako wa Facebook,
I'm not talking about social media friendship.
kwa sababu hata mimi mwenyewe ninao.
I also have friends on Facebook.
Hata pia nina wale ambao nisiowajua,
And I also have those friends that I do not know.
lakini nafikiri kwamba hawanifalie sana.
I believe they are not of that much value to me.
Nikiangalia kwa hiyo mtandao ninaona niko na marafiki around 5000,
When you check Facebook, you're like, you have almost 5,000 friends.
lakini hao marafiki wote
But all of those friends,
sio hao ndio ninawaongelea leo.
they are not the ones I'm talking about today.
Ninaongea kuhusu rafiki wa kweli.
I'm talking about a true friend.
Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye moyo wako inamwamini.
The one that your heart trusts.
Mtu ambaye anaweza kuwa tayari kuingia katika risk kwa ajili yako.
The one who is ready to enter risk because of you.
Haleluya.
Amen.
Watu kama hao ni watu wa muhimu sana kwetu.
People like these ones are really important ones for us.
Haleluya.
Amen.
Ninaamini una mtu ambaye mchana ikipita umpigie simu unajisikia sio mzuri.
I believe you have a person that if the day goes by without calling them, you don't feel good.
Haleluya. Ndani ya nyumba yetu
In our houses,
kuna watu ambao tunazaliwa na wao,
we have people that we are born with.
wadada, wakaka, wakubwa na wadogo.
Sisters, brothers, and the little ones.
Lakini katikati yao
But in the midst of them,
wote hawako marafiki yetu.
they are not all of them that are our friends.
Na ndani yao kuna wale ambao wako marafiki.
And inside our relatives, there are those who are our friends.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni ndugu yangu lakini pia ni rafiki yangu.
This one is my sibling, but also my friend.
Hautaniambia wa ndugu zako wote unakuwa na share nao siri zako za moyo.
It's not all of your siblings that you always share them important things or the things, secrets.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kila mmoja wetu hapa ninaamini iko na siri ambayo hajaiambia mtu.
I believe every one of us here have a secret that they never shared with anyone.
Hata mume wako hajamwambia wala mke wako hajamwambia.
Your wife doesn't know about it, or your husband doesn't know.
Unajua binadamu iko mtu ambaye iko sijue Mungu tu ndiye anaweza kumuelewa mbio mbio. Haleluya.
A human being is only God can understand him.
Mtu ambaye mnaweza kukula naye, mnalala naye pamoja, mnafanya kila kitu pamoja, lakini iko na kitu ambacho hajakuambia.
A person that you can eat together with, celebrate together with, sleep together with, but they have something that they never share.
Na anaweza kuiweka kwa miaka mingi.
And they can keep it to themselves for a long year, for a long period of time.
Na mnakuwa pamoja, mnacheka, mnaongea kila kitu, lakini ile akitaigusia yako anashituka, anasema hii hapana.
But they have something that they keep. If they try to open up, they get shocked.
Huyo ndio binadamu.
That's a human being.
Haleluya.
Amen.
Rafiki wa kweli
A true friend
ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Sisi wote tunaweza kuwa na marafiki
We all have friends.
kwa sababu labuda tuko sisi wote katika Spokane.
Maybe because we are all in Spokane.
Sisi wote tunaweza kuwa na marafiki
We might have friends.
kwa sababu sisi wote tunaomba kanisani pamoja.
We might be friends because we all pray in the same church.
Tunaweza kuwa marafiki kwa sababu labuda tunatumika kwa kazi fasi moja.
We might be friends maybe because we work at the same company.
Hizo ni urafiki ambao inaunganishwa pamoja na occasion fulani fulani.
Those are friendship that comes because of little things, little things.
Ma opportunities zinatufanya tukue pamoja na tukue marafiki.
Opportunities that makes us to come together closer and become friends.
Hiyo haiyakuwa urafiki wa kweli.
That's not a true friendship.
Na tena ninataka nikuambie ya kwamba kuna mtu ambaye anataka kuwa rafiki yako,
And I want to assure you, there is someone who wants to be your friend,
lakini hauko na feel, haumtaki.
but you're
Sijue kama umewahi kuona hali kama hiyo.
not willing to open up to them.
Mtu anataka sana akuwe rafiki yako, lakini you're not feeling the person.
A person wants really to be your friend. How you feel?
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Anakupigia simu na anakutumia message na mambo mengine, lakini moyo yako haifunguke kwake kwa
They call you, text you, but your heart does not open up.
na hata wewe mwenyewe hauelewi kwa nini.
Even yourself, you do not know why.
Kwa sababu hayakutendea kitu kibaya, lakini hausikie iko anataka kuwa, haujisikie.
They haven't hurt you, but really you don't feel like open up.
Huyo ndio mwanadamu.
That's a human being.
Na kuna mtu ambaye mimi ninataka nikuwe rafiki yake.
And there is someone that I want to be a friend to.
Mimi ninataka huyu mtu akuwe rafiki yangu, lakini haiko ananijali.
I want this person to be my friend. But they don't care.
Hallelujah.
Amen.
Ninaweza kumtumia message anaijibia after 3 days,
You might send a text message and get a response after 3 days.
lakini yeye akinitumia message naijibia right away.
But if they send a message, you respond in seconds.
Hallelujah.
Amen.
So kuna wakati nimekuwa nafikiri kwamba ni makosa.
I've been thinking maybe it's something wrong.
Kama mimi nakutumiaka message una respond after 2 days, 3 days.
If I always send you a message and you respond after 2-3 days,
Sasa wewe ukinitumia message na respond right away,
and if you send me a message, I respond right away.
nilikuwa nawaza inabidi na mimi ningoje, hata kama niko na jibu ningoje kwanza.
I start thinking maybe me too, I should start waiting.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu lazima tukue marafiki. Marafiki iko kwako na kwangu.
Friendship is to you and to me.
Lakini urafiki wa kweli Mungu anaiconnect kwa moyo automatically.
But true friendship, God connects it through the heart automatically.
Yani huna lazima ya kufanya effort fulani.
So you don't have to put in too much effort.
Mtu yani anakuwa automatically rafiki kabisa.
They just become automatically your friend.
Na hata unakuwa unasikia anapanda kwa mawazo yako
And
wakati yote unamfikiria.
every time you can think about them,
Hiyo ni urafiki kwa automatic.
that's a friendship that is automatical.
Hakuna pesa unaweza nilipa juu ni kwa rafiki yako wala kwa rafiki yangu.
There is no amount of money you can pay me to become your friend.
Hii kitu inakuyaka tu automatic, inakuwa kwa roho.
This thing just come automatically from the heart.
Unakutana na mtu labuda kwa kanisa, sijue kwa gari, mnasalimiana na mnakuwa marafiki pale pale bila kuuliza.
You meet someone maybe at the church, in the parking lot, and speak a little bit, and automatically they become your friend.
Hallelujah.
Amen.
Wale ni marafiki wa hapa kudunia
Those are friends here on the earth.
na wako wa maana, lakini pia wako na mwisho yao.
They are important. But also, they have the end.
Usiweke tumaini yako ndani yao,
Don't put your trust into them,
kwa sababu banaweza kukuvunja moyo wakati yoyote.
because they can disappoint you at any time.
Hallelujah.
Amen.
Mmoja tu ambaye tunaruhusiwa kuweka tumaini yetu ndani yake
Only one that we are allowed to put our trust in is Jesus Christ.
ni Yesu Kristo, ambaye anasema mimi ni rafiki wa kweli, ambaye anasema mimi siwaiti tena wafanyakazi,
The one who says, I am a true friend. The one who says, he said, I no longer call you servants, but I call you friends.
mumekuwa sasa marafiki zangu, mumekuwa sasa ndugu zangu.
You become my brethren.
Hallelujah.
Amen.
Huyo ni Yesu Kristo. Na tena neno yake ingine anasema ya kwamba sitawaacha
That's Jesus Christ. And his other word, he says, I will not forsake you.
hata kwa dakika ya mwisho, mimi nitakuwa tu pamoja na nyinyi na sitawaacha mayatima.
Even at the last minute, I will be together with you. And I will not leave you as orphans.
Hata kama hamunione, mjue tu niko pale.
Even if you do not see me, just know that I'm there.
Hata hamuko mnaniona physically, mjue niko pamoja na nyinyi.
Even if physically you cannot see me, you must know that I'm.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hiyo ni kitu kikubwa.
That's a really a big thing.
Yeye atakuwa pamoja na sisi mpaka kwa mwisho.
He is together with us, even to the end.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Chukua Biblia yako katika kitabu cha Samueli wa kwanza
Let's open our Bibles. 1 Samuel.
na mstari wake wa chapter yake ya 19.
1 Samuel 19.
Yes. Na tuanzie mstari wa kwanza tusome pale, tutaona habari za one second. Tutaona habari za Jonathan pamoja na David.
We will see on the story or the words concerning Jonathan and David.
Ya, tutasoma pale mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Tutasoma kidogo pale.
1 Samuel chapter 19 from verse 1 to verse 7.
Yes. Yes.
I read in the name of Jesus.
Yes.
Now Saul spoke to Jonathan his son and to all his servants that they should kill David.
Mm-hmm.
But Jonathan, Saul's son, delighted greatly in David.
Mm-hmm.
So Jonathan told David, saying, "My father Saul seeks to kill you.
Mm. Mm.
Therefore, please be on your guard until morning, and stay in a secret place and hide.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
And I will go out and stand beside my father in the field where you are, and I will speak with my father about you.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Then what I observe, I will tell you."
Mm.
Thus Jonathan spoke well of David to Saul his father, and said to him, "Let not the king sin against his servant, against David, because he has not sinned against you, and because his works have been very good towards you.
Mm-hmm.
For he took his life in his hands and killed the Philistine, and the Lord brought about a great deliverance for all Israel.
Amen.
You saw it and rejoiced. Why then will you sin against innocent blood to kill David without a cause?"
Yes.
So Saul had heeded the voice of Jonathan, and Saul swore, "As the Lord lives, he shall not be killed."
Mm-hmm.
7. Then Jonathan called David, and Jonathan told him all these things. So Jonathan brought David to Saul, and he was in his presence as in times past.
Hallelujah. Tusome Kiswahili kwa haraka. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta akuue. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakuambia. Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa sauti. Babaye akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako. Tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana, kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na kumupiga yule Mfilistini, naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia umuue huyu Daudi kwa bure? Sauli akasikiliza sauti ya Yonathani, naye Sauli akaapa asivyo kama ishivyo Bwana, yeye hatamuua. Mstari wa 7. Basi Yonathani akamuita Daudi, naye Yonathani akamjulisha mambo hayo yote. Kisha Yonathani akamleta Daudi kwa Sauli, naye alikuwa akihudhuria mbele yake kama mwanzo. Amen. Hallelujah.
Amen.
Ninambariki Mungu kwa hii siku ya leo.
I bless the Lord for this day.
Nambariki Mungu kwa neno lake.
I bless the Lord for his word.
Huyu kijana anaitwa Jonathan
This young man is called Jonathan.
na alikuwa mtoto wa Sauli.
He was a son to Saul.
Na Sauli alikuwa mfalme wa Israeli.
And Saul was the king of Israel.
Na Daudi ni mtoto wa Yese.
And David is a son of Jesse.
Familia yao haiko ya wafalme.
His family is not a life of royalty.
Kumbuka Jonathan
Remember, Jonathan
iko anajiandaa kukuwa mfalme baba yake akikufa.
is prepared to be the next king after his father.
Na Mungu amemchagua Daudi.
And God has chosen David.
Daudi kukuwa mfalme juu ya Israeli.
David to become the king over Israel.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kumbuka kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akipiga Israeli usiku na mchana.
There was a man who could really defeat Israel day and night.
Alikuwa anaua majeshi, alikuwa anadharau Mungu wa Israeli.
He could kill the soldiers of Israel and even to speak bad of God.
Taifa ilikuwa inalia usiku na mchana.
Their nation could cry day and night.
Na huyu Daudi akakuja kwa mfalme,
And this David, he came to the king and he told Saul,
akamwambia Saul, utanipa nini nikiua huyu Mfilistina ambaye anatutesa hivi?
what shall it be given to a man who kills this Philistine?
Na Sauli akamwambia, huyo ameua majeshi wengi,
And Saul said, this man have killed a lot of armies, soldiers.
ninaamini hakuna kitu utafanya.
I believe there's nothing you can do about it.
Akamwambia, hapana, unavyoniona hivi, kuna kitu nimewahi kuifanya ambayo inabeba historia ya maisha yangu.
And David said, no. As you see me here, there is something that I've done that carries the story of my life.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lazima ukuwe na proud ya kitu ambacho umeisha kuachieve katika maisha yako.
You must be really proud of something you've achieved in life.
Usibakie tu na pasipo historia fulani ambayo umeiandika.
Don't just live without a specific story that you've written.
Haleluya.
Praise God.
Akamwambia, unavyoniona hivi, nimekuwa nachunga kondoo za baba yangu,
He said, as you look at me here, I was taking care of the sheep of my father,
na lion ikaja
and a lion came, and he took one of the sheep.
ikamshika kondoo mmoja, na wakati ilitaka kumrarua,
And when he wanted to kill it or to have it, I jumped to the lion, and I opened the mouth of the lion, and I killed the lion.
mimi nikarukia lion na nikafungua kinywa chake na nikapasua lion. Hizo nguvu nilizozifanyisha kwa wakati huo bado ninazo.
Those strengths that I used in that time, I still have the strength.
Na huyu mtu anayemtukana Mungu wa Israeli,
And this person that is really blaspheming the Lord of Israel, I believe God,
mimi ninaamini Mungu ya kwamba atatia kichwa chake katika mikono yangu.
he will put his head between my hands.
Haleluya.
Praise the Lord.
Unajua maisha tuliyoipitia
The life that we have passed through,
huwa inatupatia nguvu ya kujua kwamba hata hiki nacho tunaweza kifanya.
it gives us strength for us to know that even this we can defeat it.
Na tukifika kwenye kibambazi
When we reach to a hall, a wall that is really long,
ambayo ni ndefu sana, tunakumbuka yale ambayo tuliyoifanya
we remember what we have done in the past.
na tunasema hata hii tunaweza kuivuka.
And we say, even this I can pass by.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na akamwambia mfalme, nina mambo mengi nimesha kuifanya.
And he talked to the king and said, I have a lot that I've done.
Hata kama unaona niko mdogo, nina mambo mengi nimesha kuifanya.
Even if you see me as young, there's a lot of things that I've done.
Hata kuna wakati dubu ilitokea
There was a time that a bear came.
ikaja ikamshika mwana kondoo,
He came and took one of the sheep.
na nilikuwa pale na nikaweka maisha yangu kwenye risk,
And I was there. And I put my life in the risk.
nikaishika, nikaipasua pasua.
And I fought the bear. I defeated the bear.
Hizo nguvu ninazo mpaka sasa, na nitazitumikisha kumweka huyu Mfilistini chini.
That strength that I had, I will use it to put this Philistine down.
Haleluya.
Praise the Lord.
Unajua wakati uko kwenye interview
When you're in the interview,
lazima ukuwe na maneno wala ukuwe na experience ambayo inaweza convince mwenye kazi kwamba hii kazi utaifanya vizuri.
you must have an experience that can convince the company owner or the one that is looking for a worker that you can do the job.
Mfalme alimsikiliza akasema, maneno mtoto anavyoniambia
The king really heard him and say, hey, what this young man is saying, it can be true.
inaonekana ni ya kweli, hata kama simuamini, ninataka tu nimupime.
Even if I don't believe, let me try.
Mungu akupatie bahati hii.
May God give you the chance.
Haleluya.
Praise God.
Hata nafasi ambapo hauaminiki, Mungu akupatie bahati ya kwanza, bakupime tu, batashangaa kitu ambacho Mungu atafanya pamoja na wewe.
Even in the place that you are doubted, may God give you the first chance for them to try you. They will be surprised with the answer.
Haleluya.
Praise God.
Huyu kijana mfalme akamwambia, okay, ninakubali, enda ugombane na huyu Mfilistini.
This young man, the king said, I accept you. Go and fight the Philistine.
Akaenda.
He went.
Na hapo alipoenda, Mungu halalaki.
And when he went there, God does not sleep.
Haleluya.
Praise God.
Biblia yangu inasema katika unyonge yake,
The Bible speaks that in all of the sorrow, in all of the shame,
katika kudharaulika yake, huyu Mfilistini alimuona, akasema, akacheka, akasema nimeua magenerals, huwezi kuwapia katika macho yangu, wewe ni kama ndege.
these Philistines looked at him and said, he laughed. I have killed generals. You cannot appear before my eyes. You're like a bird.
Unajua kuna watu wanajua dharau.
There are people who,
Kuna watu yani wakikudharau unajiuliza nikufe wala nizizike tu hapa.
if they disrespect you, you ask, what can I do?
Wanakuangalia, wanaona, wanasema you are nothing.
They will say you're nothing.
Daudi akasema, jinsi unavyoniona hivi, usinione mie, ona Mungu wangu ambaye ninayemjua ya kwamba ninakujia kwa jina la Mungu wangu, sikujia kwa jina langu, ninakujia kwa jina la Mungu wangu.
David said, as you look at me, don't look at me. Look at my God that I know that I come in the name of the Lord. I do not come in my own strength. Come through the strength of the living God.
Haleluya!
Praise the Lord.
Kama uko unagombana na mtu, lazima ujue kama huyu mtu iko connected na Mungu wala haiko connected na Mungu.
If you're fighting with somebody, you must know, is this person connected with God or if they are just by themselves?
Haleluya! Kwa sababu unaweza gombana naye, kumbe uko unagombana na Mungu.
Because you may fight them, but you're indeed fighting God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Njoo kizuri ya watu ambao wako na Mungu,
That's the goodness of having God.
wako kama mlima Sayuni, hawawezi tikisika hata kama mpepe ingekuwa kubwa.
They are like the mountain Zion. They can never be shaken. Even when the wind comes.
Haleluya!
Praise God.
Biblia inasema
The Bible speaks.
Mungu alimupatia usuja,
God gave him the boldness and he defeated the Philistine.
akamuua huyu Mfilistini. Na wakati alimaliza kumuua, mfalme akasema wamulete kwa nyumba yangu.
And after defeating the Philistine, the king, bring him to my house.
Kwa kweli amemuua, anasema hatuna lazima ya kukuambia, tunataka tulete tu kichwa yake kusahani, uiangalie kama ni yeye wala sio yeye.
We don't have to tell you. We want to present his head on the plate for you to see, is this Goliath or not?
Oh, mfalme Sauli akasema ndio, ni yeye huyu, hii kichwa ni yake.
And Saul's like, this is his head.
Haleluya!
Amen.
Kuna ushindi ambao Mungu atakupa ya kushangaza, taifa lote linashangaa.
Amen. There is victory that the Lord will give you, and the entire nation will be shocked.
Haleluya!
Amen.
Na wakati tu walimuleta kwa hiyo nyumba, imagine, Biblia inasema wakati walikuwa biko wanamuleta kwamba ameua huyu Mfilistini,
And the moment they brought him to the house, when the Bible says when they are bringing him that he have defeated Goliath,
wamama hawalalake.
the mothers, they do not.
Haleluya!
Hallelujah.
Bamama wakaanza kuimba, bamama wakaanza tandika vikwembe, wakasema Daudi apite pale, Daudi apite kuvikwembe.
And the mother started singing. The mother started putting and said David should pass there.
Mfalme akasema mtoto huyu ni namna gani?
And David and Saul like, what kind of man?
Haleluya! Kwa sababu akakuwa popular in one second,
Because he became popular in one second.
nchi yote ikamjua ya kwamba ule mtu mwenye alikuwa anatutesa, kuna mtu mmoja amemwangusha.
The entire nation knew him. That that person that was making us struggle, there is one man that have knocked him down.
Haleluya!
Praise God.
Wakamleta kunyumba ya mfalme.
They brought him to the house of the king.
Haleluya!
Amen.
Mfalme akasema muandae chakula, ule nitakula naye mezani.
And the king said, prepare a meal. I will sit on the same table with him.
Kuna heshima ambazo Mungu atakupatia, haziko za level yako.
There is respect that is not the honor that God will give you is not for your level.
Haleluya!
Amen.
Haziko za level yako.
It's not for your level.
Imagine tunakaa hapa Spokane,
Imagine you are sitting here in Spokane.
hata meya wa hii mji sijawahi msalimia,
Even
hata governor simujua hata kufoto.
the mayor of Spokane, I never greet them. Oh, the governor.
Usikie tu wanani invite, meya anasema atakula chakula pamoja na mie leo.
I don't. Just imagine him inviting me that he will have dinner with me.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio Mungu anafanyaka.
That's what God does.
Hata kumsalimia si amsalimiaka.
Even to greet the governor, I never did.
Unaweza zeeka mwa hii mwingine.
You can even get old in this city.
Unazeeka unakuwa unahesabia miaka.
You get old counting years.
Na meya hamuyapita naye hata mbarabara.
Even the mayor, you never pass by him.
My God. Hallelujah.
Amen.
Siku gani utasalimia hata rais?
When will you even greet the president?
Hata kumpa tu mkono hivi.
When will you even shake the hands of the president?
Huyu kijana Mungu alimuinua.
This young man was honored or lifted.
Kazi yenye tunafanyiziaka Mungu
The work that we do for God,
inaweza kututosha kwa level moja na level nyingine.
it can take us from one level to another level.
Hallelujah.
Praise God.
Hiyo tu ni kugusa tu moyo wa Mungu.
It's just to touch the heart of the Lord.
Biblia inasema wakati walimuleta munyumba ya mfalme,
The Bible says when they brought him in the house of the king, the son of the king, Jonathan, when he looked at him like
mtoto wa kwanza wa mfalme Jonathan alipomuona tu hivi, mioyo yao ikagonga pamoja.
their heart got connected.
Hallelujah.
Amen.
Wakakuwa marafiki automatically.
They became friends automatically.
Ulishaona watu wakakuwa marafiki bila kuongea.
They became friends without even saying hi.
Yaani wanaonana hivi na wanaanza cheka.
They just look at each other and start laughing.
Hivyo ndio Mungu anafanyaka.
That's what God can do.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja akaona mwenzao akamshituka.
Each one look at each other and got surprised.
Daudi akaangalia Jonathan.
David look at Jonathan.
Because anasema Jonathan alikuwa kijana kabisa, ukimuona kijana kabisa, mzuri wa umbo.
The Bible says when you look at Jonathan, he was really a handsome dude.
Kumbuka iko prince. Kumbuka iko mtoto wa mfalme.
Remember, he's a son of a king.
Daudi naye alikuwa mzuri wa umbo.
And David was cute.
Yaani ukiwaona unaona hawa ni mashujaa.
And when you look at them, you say, these are soldiers.
Lakini yeye hakuwa mtoto wa mfalme.
But he was not the son of a king.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vya Mungu yeye pekee ndio anaweza vifanya.
There are things that only God can do.
Hawa ni wawili.
These are two people.
Mmoja ni mtoto wa mfalme mwenye iko physically iko anaonekana pale, baba yake iko pale.
One is a child of a king that is physically there and the father is there.
Mwingine ni mtoto wa mfalme, baba yake haiko physically, haiko anaonekana.
And another one is a child of a king, but the king is not.
Watu wawili wamechaguliwa.
But they are both selected.
Haleluya.
Amen.
Na watu wawili wanaenda kuwa wafalme.
And they both look to be kings.
Ilifo mmoja aachie mwenzake.
One must leave the kingdom to another.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mioyo yenye kuungana inaweza fanya vitu vya kushangaza dunia.
But the heart that are connected can do really things that are surprising.
Mioyo yenye kuachana
The heart that are disconnected,
inaweza haribu vitu vikubwa katika maisha.
it can destroy really a lot of things in life.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Kwa nini kanisani
Why in the church?
mioyo yetu haigongane?
Our hearts are not connected.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini kanisani
Why in the church?
tukiwa watu 100
If we were to be 100 people,
hatuna marafiki 10?
we don't even have 10 friends.
Haleluya.
Amen.
To avoid hiyo kazi ya shetani.
Let's avoid that work of the devil.
Mbegu zinazoota
The seed that are being, the seed that
ni zile za devil are growing.
are growing is that of the devil.
Mbegu tu moja inaota.
One seed that grows.
Sasa tunaangalia DM hivi.
When you look at DM, me, I don't like DM.
Mimi sipende DM. Hata kumuona hivi sipendake.
Even to just look at him, I don't like.
Sitakuwa mwaeleka DM sasa mimi namuona simpendake.
Even to go to the church, I will not. I don't like DM.
No sense. DM haya kufanyaka kitu.
DM never harm you.
Na DM mwenyewe hayuwa hata kwamba kuna mtu anamuonaka hata mpenda.
And even DM himself, that there is someone who look at them and they don't like them.
Haiko mbegu ya Mungu.
That's not a seed of God.
Hiyo ni mbegu ya shetani.
That's a seed of the devil.
Haleluya.
Amen.
Mu batoto ya Mungu kitu kama hikyo ni kitu cha kupiganisha.
In the children of God, something like that is something you have to fight against.
Jiulize kwa wewe peke, juu ya nini mimi sipendaki fulani?
Ask yourself this question. Why don't I like this person?
Alishaka nifanya nini?
What did they do to me?
Utatambua kwamba ni mbegu ya shetani iko inakomala ndani yako.
You'll find out is a seed of the devil growing inside you.
Biblia inasema kwa muda yote Daudi alikaa kunyumba ya mfalme,
The Bible speaks this way. For all the time that David was in the house of the king,
waliendelea kukuwa marafiki sana na Jonathan, marafiki sana na Jonathan, marafiki sana na Jonathan.
they continued to be good friends, good friends with Jonathan.
Na katika hiyo kukuwa marafiki, mbegu ya shetani inakuwa karibu ya mbegu ya Mungu.
And for them being friends, the seed of the devil is always close to the seed of God.
Batoto ya Mungu wakikusanyika hapa,
If the children of God, they meet here,
mbegu ya shetani itakuwa tu nayo hapa hapa, itakuwa tu pale pale katikati.
the seed of the devil will come here, here, here in the middle.
Haleluya!
Amen.
Lakini Yesu alisema hizo mbegu msiziseparate, mziache zikomale pamoja.
And Jesus said, do not separate the seed, allow them to grow together.
Mwenye kazi ye peke atakuyaka kuziseparate, kwa sababu mie nikiziseparate nitafanya kazi yake.
He himself, he will come to separate. Because if I was to separate them, I will do his own work.
Haiko kazi yangu kuziseparate, ni kazi ya Mungu.
It's not my work to separate. It's work to separate.
Na mimi sijijue, mwenye anazijua ni Mungu.
I don't know. I don't even know. It's only God that knows.
Haleluya!
Amen.
Lakini jua kwamba ziko
But not there is the devil's seed.
kwa watoto ya Mungu bako, devil naye anapendaka aingie katikati.
Where the children of God are, the devil also want to be there.
Baba yake na Jonathan akaanza sikia moyo ya bufu ndani yake
The father of Jonathan, he started feeling jealousy because of David.
juu ya David. Mtoto akajiuliza, huyu ni baba yangu,
And Jonathan's like, this is my father.
anapaswa penda rafiki yangu.
He must love my friends.
Haleluya.
Amen.
Unajua familia ziko zinaenda na haribika.
Our families are going, they're becoming destroyed.
Kwa muda mara mingi familia zinakula chakula ya jioni pamoja,
A lot of times, Usually families sit together and have the dinner together.
Mnapasha kukula chakula ya jioni pamoja kwenye table.
You're supposed to sit down and have the dinner together
Na mnaongea kitu fulani, mnaongea maisha, mnaongea mchana imepita namna gani.
and speak something. How was the evening? How was the day going?
Hivi ndivyo mfalme alikuwa akikula pamoja na familia yake.
That's how the king was eating with his family.
Na ilifika siku moja akaanza kuambia ya kwamba huyu Daudi mnavyomuona ana target kuangusha ufalme hii.
He reached a day, he started saying, this David, as you see him, he have a target to destroy the kingdom.
Na mimi kama mfalme ninajua kwamba nitakapokuwa siko tena,
And me as a king, I know if I'm not there,
Jonathan atakuwa mfalme kwa nafasi yangu.
Jonathan will be a king in my place.
Lakini huyu Daudi akiendelea,
But if this David continues,
Jonathan hawezi kuwa mfalme.
Jonathan will not become a king.
Kwa hiyo ninaamua kumuua.
So I have decided to kill David.
Na Jonathan alikuwa pale.
And Jonathan was there also.
Mfalme Sauli akaita wafanyakazi wote,
And the king called all his workers.
akaita majenerali, akaita wale wasujaa wote,
He called the soldier, the generals, all of them.
akawaambia kesho asubuhi
He said, tomorrow in the morning,
maisha ya Daudi itafika mwisho.
the life of David will be finished.
Majeshi unajua wanasema uishi milele mfalme. That is it.
The soldiers, they always say, yes, sir.
Ikifika saa 3 ya asubuhi kesho,
When it's 9 a.m. in the morning,
historia yake ikuwe ya zamani, ikuwe imepita kwa TV kwamba alikuwa kanaishi.
let the news be he used to live
Waka conclude mission.
to finish the mission.
Lakini Mungu halalaki.
But God does not sleep.
Unabidi ujue kama uko na Mungu wala hauna Mungu.
You must understand if you have God or not.
Katika kila kitu unaifanya, jua neema ya Mungu katika maisha yako.
In everything you do, you must understand the grace of God in your life.
Angalia kama neema ya Mungu ingali na wewe wala haiko tena.
Check, is the grace of God still with me?
Daudi alikuwa haiko kutebo,
David was not on the table, but Jonathan was on the table.
but Jonathan alikuwa pale. Kumbuka mfalme iko anapigania Jonathan.
Remember, the king, King Saul is fighting for Jonathan.
Jonathan akaenda akamwambia Daudi,
And Jonathan went and told David, you've been a friend of my heart.
umekuwa rafiki yangu wa moyo. Urafiki yetu haiko fabricated.
Our friendship is not fabricated.
Haiko ya Chinese.
It's not fake.
So mie ninakupenda kwa moyo na niko tayari kukufa hata kwa nafasi yako.
I love you from the heart. I'm even ready to die on your behalf.
Hapa ninaamua kuweka maisha yangu kwa risk,
Here I'm choosing to put my life in danger
kukuambia siri ya baba yangu kesho asubuhi.
to tell you the secret of my father of tomorrow in the morning.
So kesho asubuhi ukuwe makini sana, ninakusihi.
Tomorrow in the morning, be careful.
Uamke asubuhi sana, nitakupeleka kwa pori nafasi ya kujificha.
Wake up early in the morning. I will take you in the forest where to hide.
Na tena nikikufikisha pale, nitarudia nikuwe tu kama ninaamuka asubuhi.
And after I hide you there, I will wake up in the morning and come.
Lakini nitabakia pembeni ya baba yangu, nione kazi yote anaifanya asubuhi, na ndasikia ananiambia nini.
But I will remain close to my dad and see everything that he's doing in the morning. And I will hear what he said.
Uniamini David, uniamini Daudi.
Believe me, David,
Kila kitu kibaya kikitokea asubuhi, nitarudia tena nikwambie.
everything that comes bad in the morning, I will return and tell you.
Nani mtu ambaye atakuwa kama huyo?
Who can be like that one?
Haleluya.
Amen.
Na Daudi hakukuwa na nafasi ya kumdoubt.
And David didn't have a place to doubt.
Ilikuwa automatic.
It was automatic.
Alimwamini, aliamini yote alimwambia.
He believed. He believed in all that was spoken.
Watu kama hao tutawatosha wapi?
People like this, where can we find them?
Haleluya.
Amen.
Asubuhi akampeleka,
In the morning, he was taken and said, David,
akamwambia Daudi, kama niko na kitu cha kukuponesha, ujue hauwezi kukufa.
if I have something to save you, remember you can't die.
Ninakumbuka sauti ya Petro.
I remember the voice of Peter.
Alimwambia Yesu, umekuwa rafiki yangu kwa moyo.
He told Jesus, you're being my friend, a friend of my heart.
After being like our master,
Apart from being just our master, our Lord, you are a friend of my heart.
uko rafiki wa kuroho. Unajua mnaweza kuwa na pastere, mnaweza kuwa na baimbaji, mnaweza kuwa na nini, lakini pia kuko urafiki. Unaweza kuwa baba yangu na uko rafiki yangu at the same time.
You can be my father and also my friend at the same time.
Hallelujah.
Amen.
Akamwambia Yesu,
And Peter told Jesus,
mtu atakuya kuua
a person who comes to kill you, or anyone who comes to arrest you,
wala atakuya kukufunga, atamaliza kuwa ni ua ndio anakubeba.
he must first kill me before they take you.
Yesu akamwambia, ninaelewa uko naongea nini.
And Jesus is like, I understand what you're talking about.
Hallelujah. Ingelikuwa vita ya kawaida ingelikuwa sawa,
If it was regular battles, it's okay.
lakini this is a plan of my father.
And he's like, this is the plan of my father.
Hallelujah.
Amen.
So kwa mwisho kama tunavyomaliza,
As we close,
Hata kama unaweza kujificha wapi,
No matter where you can hide,
batu batakusikilia bwivu na hukufanya kitu.
people will feel jealousy of you even if you didn't do anything.
Na unaweza sema sitaenda tena kanisa, sipendi batu baniseme.
You may even say, I will never go to church. I don't want people to talk about me.
Haleluya. Unakuwa unajificha hata chini ya kitanda.
You even start hiding under the bed.
Batu watakusemea kule chini ya kitanda.
People will speak about you even under the bed.
Haleluya.
Amen.
Unaweza sema sitatoka tena kwangu, sitaenda tena mubarabara, batu basiniseme.
You may say, I will never leave my house and not to go on the road so that people can even speak about you when you're just inside.
Batu watakusemea mule mule mumwako. Hata kama unajificha wapi, unasema nikivala vizuri batu wananisemaka.
No matter where you hide. And you say, if I wear good, people speak.
Acha nikuwe na vala basi mibaya.
Let me start dressing up.
Batu watakusema kwa hiyo mavazi tu ya mabaya.
People will start speaking about that one too.
Ukinyolewa kama mimi nanyolewa,
If you have a haircut like mine, people will speak about you.
batu watakusema. Na ukiacha nywele zikomale kama za huyu kijana, batu tu watakusema.
And if you
Haleluya.
people will still talk about you.
Hakuna nafasi kwenye utajificha.
Nowhere you can hide.
Mimi nataka ujifiche ndani ya Yesu.
I want you to be hidden in Christ.
Haleluya.
Amen.
Moyo yako uipatie Yesu.
Let your heart be given unto the Lord.
Maisha yako uipatie Yesu.
Let your life be given to the Lord as a true friend, the one you can trust, the one who cannot leave,
Kama rafiki wa kweli, mwenyewe unaweza kumwamini. Mwenyewe hawezi kukuacha. Mwenyewe anaweza funua siri ya baba yake juu yako.
the one who can reveal the secret of their father for you,
Mwenyewe anaweza funua siri ya adui yeyote juu yako.
the one who can reveal the secret of any enemy because of you.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni Yesu Kristo.
That's Jesus Christ.
Biblia inasema ya kwamba huyu Jonathan alianza ongea na baba yake.
The Bible speaks this way. This Jonathan, he started speaking with his father and said, this young man you want to kill for?
Amwambia, huyu kijana unatamu kwa nini? Kwa nini umwange damu isiyo na hatia?
Why do you want to kill an innocent blood?
Unajua kuna watu mimi nasikia banapanaka hiyo karoho. Karoho ni kama poison.
There are people that who usually give poison.
Hao watu hawatamuona Mungu.
Those people will not see God.
Tena wanamwanga damu isiyo na hatia.
They shed blood of the innocent.
Hiyo damu italia juu yako maisha yako yote.
That blood will cry because of you, entire life.
Hata uende Marekani, hata ukue munyumba ya Obama, damu hiyo itabaki inalia.
Even if you go to America, even if you're in the White House, that blood will still crying for revenge.
Fanya makosa ingine, usimwange damu ya mtu.
Do anything you can, but don't shed blood.
Hata kama alikufanyizia nini, kisasi hakiko kyako.
No matter what they did, revenge is not yours.
Kisasi ni kia Mungu.
Revenge belongs to the Lord.
Haleluya.
Praise God.
Akamwambia baba yake, usiue huyu kijana
And Jonathan told his father, don't kill this man because you know the work he has done.
kwa sababu unajua kazi aliifanya. Tuliteseka sana hapa, lakini
We suffered, but he is the only one who gave our country, our nation victory.
yeye tu ndio alipatia nchi yetu victory. Hiyo naisahau.
You forget that?
Kumbuka kisi ulifurahi.
Remember how you were happy.
Baba yake akakumbuka, akasema huyu kijana hana makosa yoyote, ninakusihi usimuue.
And the father remembered. This guy doesn't have anything wrong. I beg that you do not kill
Unajua rafiki wa kweli ata advocate kwako.
him. A good friend will advocate for you.
Rafiki wa kweli sio ule ambaye ataikala pale watu wanakuteta, unaona chance, ha, ni mweusi sana, ni mweusi kabisa.
Hi.
Unamuona hata gisa anatembezaka, anatembeza haraka sana. Rafiki wa kweli hata kupatia hiyo muda. Mimi nakwambia, anakwambia tubadilishe hiyo.
Amen.
Chance iko sawa, hana problem.
Amen.
Tuongee mambo mengine. Haleluya. Rafiki wa kweli hata ikala pale anasema, kweli kumbe na ulishaona. Hiyo vitu wapendwa ni mapepo.
Amen. Those things are for demons.
Habita kusaidia kukitu.
They won't help you.
Muongee maisha.
Speak life.
Maisha ya watu wengine haitakubeba fasi.
Talking about other people's life will not take you anywhere.
Kwa nini hauwezi kuongea in positive way?
Why can't you speak in positive way?
Kwa nini hauwezi kuongea lakini ya kwamba sijaona mtu yuko na akili kama mtu fulani.
I speak positive.
Sijaona
I haven't seen anyone like this one.
mtu ambaye anahubiri vizuri kama mtu fulani.
I haven't seen anyone who preaches good like this one.
Sijaona mtu anampenda Mungu kama mtu fulani.
I haven't seen anyone who loves God like this.
Kwa nini hauongee batu positive?
Why can't you speak about people positively?
Kosa moya ya mtu
One wrong thing of a person
katika mazuri 100, wewe utastiki tu kwa hiyo moya tu.
in all of their 100 good things,
Sasa alifanya hii kosa.
you will only stick on one thing.
Kwa nini hauwezi ona hiyo ingine 99 ya mazuri?
Why can't you see the 99 of good?
Hiyo ndio moyo wa mwanadamu.
That's the heart of a man.
Muamini Yesu Kristo
Believe Christ Jesus as a true friend who will not leave you in the way.
kama rafiki wa kweli ambaye hata kuacha munjia. Wakati yenye utakuwa na makosa,
When you're in something wrong,
sisi wote tutakuacha.
We can all forsake you.
Sisi wote tutakutupia majiwe.
We can even throw stones on you.
Sisi wote tutakutukana.
We can even speak bad about you.
Yesu Kristo
But Jesus Christ
ndio mwenye tu atakusaidia.
is the only one who can help.
Anatupanguzaka hata kama tunajinyambia.
Even when we mess up,
Hata sikia haya.
He is not ashamed.
Iko tayari kutusukula, kutupaka mafuta, tuapia tena good.
He is ready to clean us, to anoint us, so that we can appear fresh.
Lakini sasa batu
But people,
hawawezi sahau kama umewahi jinyambia.
they will never forget if you have messed up before.
Hata kama ulishatakata na ulishakuwa vizuri na weka perfume, bangapi wanakumbuka hiyo harufu ya zamani?
Even if you're looking good now, but they can still remember the past.
Huyo ndio mwanadamu.
That's human beings.
Weka moyo wako kwa Mungu na weka maisha yako katika mikono ya Mungu.
Put your heart to the Lord and put your life in the hands of God.
Muweke Mungu wa kwanza katika maisha yako.
Make God to be the number one priority.
Yeye tu ndiye anaweza kuficha wakati wa shida yako.
He's the only one who can hide you in times of trouble.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye.
There is no any other God like him.
Kuwa mmoja ya wale ambao wanaweza kuwa marafiki kama vile marafiki waaminifu kama vile Jonathan.
Be one among those who can be friends, trustful friends like Jonathan.
Hallelujah.
Amen.
Ninajua ni vigumu kuwapata warafiki kama hao,
I know it's hard to find friends like those ones,
lakini ukiomba Mungu, Mungu anaweza kupatia moyo.
but if you ask God, God can give you at least one.
Inamisha kichwa chako tuombe Mungu.
Let's bow our heads and pray.
Inua mkono yako juu.
Raise your hand up.
Baba, asante kwa neema yako. Asante kwa neno lako. Dunia hii imezunguka. Hakuna tena marafiki wa kweli kwa dunia hii. Ninakusihi kama ninavyotoa neno lako, uisukue na kuiklini mioyo yetu. Kazi za giza zilizopandwa ndani yetu, Mungu ziondoe. Uiweke moyo wa nyama, moyo wa baraka na moyo takatifu ndani yetu, moyo ya kuona mema na kuhesabu mema, na moyo ya kudharau mabaya. Marafiki wa kweli wangali wanaweza patikana ndani yako. Wewe ni rafiki yetu wa kweli ambaye hauwezi pinganishwa na mwanadamu yeyote. Umeapa hauwezi kutuacha. Ninaweka taifa lako katika mikono yako. Mungu mwaminifu, sukula roho zetu Bwana. Ponya roho zetu, ganga roho zetu, ingia ndani yetu, ondoa kila roho ya chuki, ondoa kila roho ya machungu, ondoa kila roho ya conflict ndani ya maisha yetu. Iweke roho nyipya, iweke roho ya uaminifu, iweke roho ambayo ilikuwa ndani ya Jonathan ndani ya maisha yetu. Kila mmoja wetu amuone mwenzake kuwa bora. Kila mmoja wetu amuokoe maisha ya mwenzake. Kila mmoja wetu amsaidie mwenzake. Kila mmoja wetu afiche maisha ya mwenzake, hata kama angekuwa katika hatari, amuokoe katika maneno yake, amuokoe katika matendo yake, amuokoe katika njia zake, amufiche katika njia mema. Ninabariki jina lako Mungu, maana kazi hii ni yako. Fanya zaidi ya maombi yangu Mfalme na Mungu wetu. Gusa mioyo yetu na utende zaidi yale tunayoitarajia. Tunaomba hivi katika jina la Yesu. Amen. Chapia Bwana makofi mazuri na vigelegele.
Let's put our hands to the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Bila kukawia, tunaenda kumualika matangazo
Without taking so long, we're going to welcome announcement.
na pastor wetu Pastor Kanemba atafunga mkutano wetu na kutubariki kwa mwisho.